Shukuru kwa neema ambayo umetupa e Bwana, kukanyaga tena hapa Samaritan. Heshima na utukufu ni vyako, mfalme wa utukufu. Tunalihimidi jina lako e Bwana kulitukuza. Tuweka mazingira haya wakfu kwako Mungu wa mbinguni, ili tunapoendelea kuyatafakari mausia yako, wema wako na fadhili zako vitufunike. Asante Mfalme Mungu wa utukufu, kwa kuwa uko upande wetu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Kwa namna pekee namshukuru Mungu sana ambaye ametufanyia nafasi leo kukusanyika. Ni kweli kwamba wengi wetu tumekuwa tunashiriki neno la Mungu mtandaoni, lakini leo tumepewa neema tushiriki pamoja hivi. Kwa hiyo ni jambo la kumtukuza Mungu na kumshukuru. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wakati nimepewa mwaliko huu wa kushirikiana wewe kutafakari neno la Mungu, nilikuwa najaribu kusali na kumwomba Mungu anisaidie tuzungumze nini kuhusu maombezi siku ya leo. Na baada ya kusali na kusikia ndani yangu Roho wa Mungu akinihimiza, kwa leo tunapoanza tuanze kutafakari kuhusu mzigo wa maombi. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni somo ambalo wengi wetu tulipitia na kujifunza, lakini ukweli, mpendwa mtu wa Mungu, swala la maombezi ni swala la kujifunza kila siku. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama na kusema yeye ni bingwa kwenye eneo hili la maombezi. Ndio maana wafuasi katika Injili ya Luka sura ya 11 ile aya ya kwanza walimwendea Yesu na kumsihi awafundishe kusali. Kumbe daima kila siku tunaalikwa kujifunza kusali. Na tena katika dunia yetu ya sasa ambapo teknolojia inakimbia kwa kasi, kwa mtu wa Mungu maombi haepukiki. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa labda tuanze kwa kujiuliza, mzigo wa maombi ni nini? Hicho kinachoitwa mzigo wa maombi ni gunia la mahindi? Ni nini mzigo wa maombi? Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunakumbusha tu kwa sababu tulishajifunza somo hili kwenye darasa la maombezi wengi wetu. Mzigo wa maombi ni msukumo ambao Mungu anaweka ndani yako, anaweka ndani yangu, ama kujiombea mimi mwenyewe au kuwaombea watu wengine au kuomba kwa ajili ya hali fulani. Inawezekana umesikia kuna kimbunga kinakuja huko, mwingine anaweza kusikia kama kawaida, lakini wewe ambaye umepewa mzigo uweza kujikuta unaacha mambo mengine yote ambayo ungeweza kufanya, unaingia kwenye maombi, unaingia kwenye maombezi. Kwa hiyo ni msukumo anaopata mtu unaomuhimiza kuomba kwa ajili yake, kwa ajili ya mtu fulani, watu fulani au hali fulani. Na mzigo huu wa maombi umegawanyika katika sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ya huu mzigo wa maombi naweza kusema ni mzigo wa muda mrefu au wa kudumu. Ukisoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 62 ile aya ya 6 na ya 7, nitasoma.
Nimewaweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Ninyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Nabii Isaya anatolea ukuta na walinzi ambao wamewekwa kulinda. Katika lugha ya kiroho kinachozungumzwa hapa ni habari ya maombi. Mwingine anaweza kupewa mzigo wa maombi kuwaombea watu wa ndoa. Mwingine anaweza kupewa mzigo wa maombi kuwaombea watumishi wa Mungu. Mwingine anaweza kupewa mzigo wa maombi kuombea nchi, na inakuwa ni jukumu lake. Mkikusanyika wakati mnaomba, labda mnaweza mkasema tuombe jamani, kwa sababu mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa hapa Tanzania. Yeye anawaza watumishi wa Mungu hawajaombewa bado. Kinachomsumbua yeye kwenye moyo wake ni kuomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, na mwingine hivyo kwa ajili ya watoto, na mwingine hivyo kwa ajili ya wajane, na mwingine kwa ajili ya wanafunzi. Wakati mwingine unaweza kuona mambo yanatokea kwenye maisha yako mazuri na mema, na wakati mwingine hata ukuomba unaweza kufikiri kwamba yalitokea tu, lakini ukweli hakuna jambo linalotokea jema kama hakuna mtu aliyeomba. Mungu anampa mtu fulani mzigo wa kuomba na jambo linatokea. Kwa hiyo tuna mzigo wa maombi wa muda mrefu ambao unaweza kuchukua miaka miwili, miaka mitatu au maisha yote, mtu anaomba kwa ajili ya jambo hili. Ndipo hapo sasa Isaya alipotuambia leo kwamba nimeweka walinzi juu ya kuta zako. Kuta inaweza ikawa uchumi, inaweza ikawa ndoa yako, inaweza ikawa huduma yako. Mungu amewapa watu mzigo kusimama kuomba bila kukoma mpaka utukufu wa Mungu umekuwa dhahiri. Na uzuri wa mzigo huu wa maombi wa muda mrefu uko wazi, na anayeomba anajua anamwombea nani, anaomba juu ya nini, uko wazi. Mfano wa watu ambao walipewa mzigo huu wa maombezi wa muda mrefu uko kwenye kitabu cha Luka, Luka sura ya 2 kuanzia aya 25 na kuendelea. Pale kuna habari ya waombaji wawili. Mmoja ni mzee Simeon na mwingine ni nabii mke aliyekuwa anaitwa Ana. Maandiko matakatifu yanatuambia kwamba mzee Simoni aliomba mpaka afika mahali akatamani aondoke duniani, lakini alikuwa amepewa mzigo wa kuomba kwa ajili ya ujio wa Masihi, kwa ajili ya ujio wa Yesu, na aliendelea kuomba na kuomba. Na siku hiyo alipomwona Yesu kwa macho, mzee Simoni akasema, sasa Bwana, unaweza kumruhusu mtumishi wako aondoke kwa amani. Simoni alikuwa na mkataba na Mungu wa kuomba mpaka Masihi atokee. Yeye alipewa mzigo wa kuomba kwa muda mrefu. Lakini mwingine ambaye alipewa mzigo huo alikuwa ni Ana. Ana aliolewa, akakaa kwenye ndoa miaka 7. Baada ya hapo mume wake akafariki. Na maandiko kwenye Injili ya Luka yanatuambia kwamba yeye aliingia hekaluni akawa anafunga na kuomba kwa miaka zaidi ya 80.